Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Duniani kuna mambo mengi sana ya kutisha, mambo mengi sana ya kusikitisha, lakini mengine pengine huweza kuleta huzuni, na pale tunapojaribu kuitafuta furaha pengine isipatikane kabisa. Hili ni jambo ambalo naliongea kutokana na experience au kile ambacho kinaendelea kumkuta siku zote za maisha anayoishi msanii wetu Kala Jeremiah. Kala Jeremiah leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 5, lakini pia ni mwaka 2020. Siku hii ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 huwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, lakini pia ukiacha tu kuwa siku ya kumbukumbu ya mfanano wa kuzaliwa kwake, siku hii ni siku ambayo kwa mara ya kwanza mwaka 1996 Tanzania ilipokea simanzi kubwa sana, simanzi ambayo haiwezi kufutika siku zote, itakumbukwa siku zote na itasherehekewa au itafurahiwa kwa maombi, dua nyingi, lakini pia kuwaombea zaidi wale wote tunaowapenda waliotoweka katika siku hii. Mimi naomba nikusomee kile ambacho Kala Jeremiah ameweza kukiwakilisha ikiwa ni hisia zake. Kala Jeremiah ameanza kwa kuandika hashtag Mei 21. Siku kama ya leo miaka mingi sana iliyopita nilizaliwa kijijini kwa bibi yangu mzaa mama. Nilizaliwa nyumbani tu, wala haikuwa hospitalini, na hakukuwa na shida yoyote wala tabu iliyompata mama yangu na hata mimi. Miaka kadhaa baadaye, mwaka 1996, nikiwa nasoma darasa la 6, ilitokea ajali mbaya sana ya meli ya MV Bukoba. Hakika siku hii ilikuwa mbaya kwa kila Mtanzania, lakini kwangu mimi ilikuwa ni mbaya zaidi, maana siku hiyo ilikuwa ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu. Kipindi hiki niliishi kijijini, na kijijini tulikuwa na namna zetu za kusherehekea siku kama hizi za kumbukumbu ya kuzaliwa. Na siku hiyo ningeweza kunywa mpaka soda, na soda kwa mazingira yale na kwa miaka ile ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu na kwa watoto wenzangu wa mazingira yale. Lakini taarifa ile ikaua matarajio yangu ya siku ile na kuondoa furaha yangu ya moyoni na kuingiza huzuni kuu. Tangia siku ile furaha yangu ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwangu ilipotea. Nilijaribu mara kadhaa kusherehekea miaka iliyofuata, ila sikuwa napata hisia kamili ya sherehe mpaka ambapo niliamua kuacha kabisa kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na badala yake kuitumia siku hii kuwaombea wahanga wa janga hili, na hasa kuziombea familia zilizoachwa na wapendwa wao waliowategemea kwa mambo mengi, kumuomba Mungu atipushe watu wengine watakaoziba mapengo ya wapendwa wao angalau kwenye mahitaji ya maisha ya kila siku. Niwaombe Watanzania wenzangu kuzikumbuka familia zilizopoteza wapendwa wao katika ajali ile kwa maombi kwa siku ya leo, ili Mungu ainue watu watakaokuwa warithi wa majukumu ya wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki. Pia tuitumie siku ya leo kuomba Mungu atuponye na atuvushe salama na janga la korona. Akashukuru Mungu sana, lakini pia akaendelea kwa kusema hashtag MV Bukoba, hashtag corona ipo. Mwenyezi Mungu azirehemu, Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Rest in peace kwa wapendwa wetu, lakini pia ina lillahi wa ina ilahi rajiun, lakini pia happy birthday to Kala Jeremiah. Kala Jeremiah, birthday njema kwako kaka. Mungu akutangulie, Mungu atutie nguvu. Miss Billion, HBTV.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.